Aliyekuwa waziri wa fedha Ukur Yatani na gavana wa kaunti ya Marsabit Ali Mohammud Mohammed wamehojiwa kuhusiana na madai ya kufuja shilingi bilioni 8.2 pesa za serikali ya kaunti ya Marsabit. Yattani alikamatwa leo asubuhi na maafisa wa upelelezi wa tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi. Maafisa hao pia walitwaa kompyuta, stakabadhi makao ya Yattani walizodai zilikuwa na stakabadhi muhimu.
Mapema hii leo asubuhi, wapelelezi kutoka tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi EACC waliendesha operesheni kali katika makazi na wa fedha Ukur Yatani na gavana wa Marsabit Ali Mohamud Mohammed.
The commission conducted operations in properties belonging to the former governor of Marsabit, that is Ukur Yatani, and the current governor of Marsabit, Mohamed Ali Mohamud, together with the top officials in the county government.
Wapelelezi hao walichukua tarakilishi, nyaraka na sefu mbili kufuatia msako mkali waliofanya nyumbani na katika afisi ya Yattani. Huku Yattani akikamatwa nyumbani kwake jijini Nairobi, Mohamud alikamatwa katika kaunti ya Marsabit. Wawili hao wanadaiwa kuhusika katika ubadhirifu wa shilingi bilioni 8.2 katika kaunti ya Marsabit. Mmoja baada ya mwingine walifikishwa katika makao makuu ya EACC kuhojiwa.
I know you are aware of cases involving 8.2 billion Kenya shillings. We have another one involving 1.9 billion Kenya shillings. And there are several others that we are yet to compute. But there are allegations of massive looting of public funds in the county government of Marsabit.
Hata hivyo, gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo amekariri kwamba viongozi hao wawili hawakukamatwa bali walifika katika ili kusaidia katika shughuli za uchunguzi.
The governor and the cabinet secretary Yattani is not under arrest. He has not been confronted with any charges at all for the entire period we have been here.
Waziri Ukur Yatani is here to assist with investigation, not as a suspect, not as an arrestee.
Washukiwa tisa wakiwemo aliyekuwa gavana wa kaunti ya Marsabit Ukur Yatani pamoja na gavana wa sasa Ali Mohamud Mohammed wanatarajiwa kufika mbele ya tume ya EACC wiki ijayo huku uchunguzi ukiendelea. Abdiaziz Hashim kutoka makao makuu ya EACC jijini Nairobi, Darubini.